Mkoani Pwani mjini Mombasa. Tuanze na Asha Bekidusa atufahamishe kuhusiana na ule msako wa gari ambalo lilitumbukia baharini baada ya kudondoka kutoka feri juma lililopita ama wikendi iliyopita, ikiwa ni siku 8 sasa zimepita. Mwili wa mwanamke pamoja na bintie bado miili hiyo haijaweza kuopolewa mpaka kufikia sasa. Bekidusa, tueleze mengi zaidi yanayoendelea. Je, wapiga mbizi bado wako katika matumaini ya kuweza kupata hili gari ama la?
Naam, Nimrod na Mwanahamisi katika kivuko cha Likoni. Leo ni siku ya nane, hujakosea, katika shughuli hii nzima ya uopoaji ambapo mama na mwanawe waliweza kutumbukia walipokuwa ndani ya gari lao. Ilikuwa ni Jumapili iliyopita. Kwa hivyo tuseme ni takriban kama siku 9 hivi tangu tukio hilo liweze kufanyika, ama siku 10 tangu tukio hilo liweze kufanyika bila shaka. Na wapiga mbizi kama unavyoona baharini hapo ni kwamba wapiga mbizi wale wakiongozwa na jeshi la wanamaji wamekuwa wakipiga kambi ndani ya bahari kwa siku hizo nane katika ile sakasaka yao tu kuhakikisha kwamba pengine wataweza kuona gari ama mili ya wawili hao. Utakumbuka kwamba hapo jana kanali ambaye anaongoza operesheni hii ya uopoaji, Kanali Gituma, alisema kwamba hii leo ataweza kutumia mashine za kielektroniki ambazo ni za kisasa. Ni katika zile juhudi tu, anasema kwamba mashine hizo zitaweza kutumika katika shughuli hii nzima ya uopoaji na ni za kisasa, na kuna zile kamera ambazo anasema kwamba ambazo zimeboreshwa zaidi ziweze kupiga ndani. Kwa hivyo wanasema mbali na kwamba wapiga mbizi wapo, lakini sana itakuwa wanategemea hizo kamera ama hivyo vifaa vya kisasa ambavyo ndio watakuwa wanavitumia katika shughuli hii nzima. Kwa hivyo ni katika kupunguza kazi kwa wapiga mbizi hao, ama kama wanavyosema kwamba katika kila kitu kwenye operesheni hii kitu cha kwanza ni usalama wa wapiga mbizi hao. Utakumbuka kwamba kama juma lililopita kwa siku 2 alikuwa feri za shughuli za uchukuzi katika kivuko hiki cha Likoni zinaweza kusitishwa kwa dakika 30, siku ya pili yake ikawa ni masaa 2 kuhakikisha. Kwa hivyo ni kuhakikisha usalama wa wapiga mbizi. Hivyo basi wanasema kwamba sasa watategemea teknolojia sana kusaka gari hilo pamoja na mili haya. Vile vile swala lingine ambalo wamekuwa wakilizungumzia sana kando na swala hili la utumizi wa teknolojia ni kuna lile swala ambalo liliweza kuibuka kuhusiana na masuala ya CCTV. Wakasema kwamba yeyote aliye na taarifa kuhusiana na jinsi gari lilivyoingia basi waweze kujitokeza. Swala lingine watu wamesema wakilisubiri kwa hamu ni wale wapiga mbizi kutoka Afrika Kusini, wamekuwa wakisubiriwa kwa hamu. Hapo jana aliweza kueleza kwamba wapiga mbizi hao watakuwa wanakuja kwa makundi mawili, wengine walitarajiwa kufikia hapo kesho na wengine hii leo, lakini hadi kufikia sasa ni kwamba hatujaweza kuwaona, na wanasema kwamba wapiga mbizi hao walikuwa wamekodishwa na familia, lakini kufikia sasa bado hawajafika, lakini wanaweza kutarajiwa kuwasili muda wote kuanzia sasa. Kwa hivyo itakuwa ni wenye kusubiri tu kama wapiga mbizi hao kutoka Afrika Kusini wataweza kufika. Utakumbuka juma lililopita siku ya Ijumaa kulikuwa na yule mpiga mbizi raia kutoka Uswidi ambaye awali alikuwa ametangaza kwamba ataweza kuendesha operesheni hii kwa takriban saa 2. Hata hivyo, baada ya kupiga mbizi mchana, jioni alipotoka alisema kwamba huenda operesheni hii ikachukua muda zaidi na sio vile alivyokuwa amekadiria. Hivyo basi akasema itahitaji muda zaidi. Hata hivyo alisema alikuwa na safari, hivyo basi itabidi aende zake, lakini akasema anawatakia kila laheri ambao itakuwa wanaweza kuendelea na operesheni hii kwa ujumla. Kama unavyoona kwamba katika nimesema kwamba wiki iliyopita kuliweza kusitishwa pengine shughuli hizo za uchukuzi. Hata hivyo kwa sasa ni kwamba inaweza kuendelea kwa pale, kama unavyoona ile ni ile boti ambalo wapiga mbizi huwa wanalitumia, inaitwa MV Kiboko ile kutoka KPA. Pengine kufanya fanya tu kazi kuona kwamba vifaa vyao viko tayari, na meli ile inayopita kwa sasa pia ni ile meli ambapo ni ya uchimbaji. Utakumbuka kwamba siku wikendi ambayo ni siku ya Jumamosi, kinara Raila Odinga alisema kwamba mara moja anataka ule uchimbaji unaoendelea katika bandari ya Mombasa uweze kusitishwa, na ni swala ambalo liliweza kuibia mhemko bila shaka, watu wakisema kwamba ametoa agizo hilo kama nani. Hata hivyo ni swala la kuona na kusubiri, kwani msemaji wa serikali alisema kwamba swala hilo ni sharti liweze kujadiliwa kwa kuwa ni swala ambalo haliwezi tu mara moja kukurupuka kwamba zoezi hilo liweze kusitishwa. Utakumbuka kuna upanuzi wa bandari ambao unaendelea Katika sehemu ile. Hivyo hivyo manake walisema kwamba uchimbaji huu ule unaendelea katika bandari ya Mombasa unaweza kuathiri, manake wapiga mbizi walisema kwamba wakiingia ndani hawawezi kuona, kuna kiza kingi, na kwamba mahali ambapo wanaweza kupiga mbizi kwa sasa ni mahali ambapo ni parefu na kina chake ni kirefu. Hivyo basi kadri wanavyozidi kuenda ndani ndio giza linapozidi, na kwamba walisema huenda ule uchimbaji kule katika bandari ya Mombasa unatatiza kwa kina. Hata hivyo bado uchimbaji huo haujasitishwa, manake ile meli unaiona hapo Mwanahamisi na Nimrod ni meli ambapo inashughulika na uchimbaji wa bandari ya Mombasa bila shaka. Kwa hivyo ni swala ambalo la kungojea na kusubiri, manake ni swala ambalo walisema haliwezi mara moja tu kusitishwa. Kwa hivyo itakuwa ni wenye kungojea na kusubiri tu kadri mambo itakuwa yanavyoendelea kuchipuka, ambapo tumekuwa tukipiga kambi hapa tangu wiki iliyopita siku ya Jumapili tu kuweza kumjuza mtazamaji mambo yale ambayo yanaendelea katika eneo hili la Likoni. Kwa hivyo ni tutakuwa tunasubiri tu muda wote kutoka sasa, itakuwa tunaenda baharini, hata wanahabari pia kwenda kuangalia tu vile vifaa pamoja na ile teknolojia, kuja kumjuza tu mtazamaji pengine vile vifaa itakuwa vinafanya kazi vipi na vinaendelea kwa namna gani. Kwa hivyo muda wote kutoka sasa itakuwa tunaelekea baharini pamoja na hawa wapiga mbizi kwenda kujionea tu wenyewe yale ambayo yanajiri, na vile vile muda wote kutoka sasa itakuwa wa shirika la feri na pamoja na maafisa wengine, kile kikosi ambacho kimekuwa katika operesheni hii itakuwa wanawajuza tu kile ambacho kinaendelea hadi kufikia sasa siku ya 8.